Sehemu ya 75. Na nikukaribisha tena katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba sehemu ya 75. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 75, tujikumbushie sehemu ya 74 tulipoishia. Sehemu ya 74 tumeona Alex akiwa amempeleka mtoto wake shuleni. Na wakati anarudi alikutana na vijana wawili ambao walikuwa na mazungumzo naye nyeti. Hivyo Alex akawaambia hana shida, akakubaliana nao wakaongea nyumbani kwake. Je, nini kitaendelea na maongezi gani hao vijana walikuwa nayo kwa Alex? Kujua yote haya tuendelee na mimi Modo T ama Modo Tifa katika sehemu hii ya 75 kujua nini kinaendelea. Penzi la Kahaba sehemu ya 75. Baada ya kufika nyumbani kwa Alex, Alex alimpa dereva pesa ya nauli ya kwenda na kurudi. Akafungua geti na kuanza kuingia ndani huku akiongozana na vijana wawili waliohitaji kufanya naye mazungumzo. Karibu sana, karibuni mketi. Alex aliwakaribisha vijana hao pindi walipoingia ndani ya sebule kubwa ya nyumba hiyo. Tumekaribia kaka, alijibu mmoja kati ya vijana hao wawili, huku kila mmoja akikaa kwenye sofa moja. Sawa, nafikiri sasa tunaweza kuzungumza. Alex alianza kuongea baada ya kuona ukimya umetawala baina yao. Ndiyo, lakini kabla ya yote, naomba kufahamu kama wewe ndiye kijana aitwaye Alex John. Asad alisema. Ndiyo, ni mimi. Alex alijibu kwa haraka, moyoni akiwa na shauku ya kutaka kusikia jambo litakalozungumzwa na kijana huyo. Naomba uniamini kwa hiki ninachotaka kukueleza, alisema Asad. Akavuta pumzi kidogo kisha akaendelea kusema, nafahamu ni muda mfupi tu umepita tangu upatwe na matatizo ya kufiwa na ndugu zako. Je, mhusika wa mauaji hayo unamfahamu? Hapana, kwa kweli mpaka muda huu sijafanikiwa kumfahamu, Alex alijibu. Pole sana. Kwa kifupi, sisi tunamfahamu mhusika wa vifo hivyo, alisema kijana Noah. Ehe, hebu niambieni ni nani huyo? Alex aliuliza huku akikaa vizuri. Tulia kwanza, ukimfahamu utachukua maamuzi gani? Aliuliza Asad. Nitamfuatilia kimya kimya kuhakikisha ninalipa kisasi. Sitakubali kumwacha hai, Alex alijibu huku mapigo yake ya moyo yakianza kubadilika kutoka taratibu na kuwa haraka haraka. Je, kama ni mtu mwenye nguvu na mbinu nyingi za mapigano kukuzidi wewe, utafanyaje? Au utatoa taarifa jeshi la polisi? Asad aliuliza swali la mtego kuona Alex atajibu nini. Siwezi kutoa taarifa jeshi la polisi na sihitaji msaada wao. Nimeshaamua, nitahakikisha natumia mbinu zote na kwa gharama yoyote hadi nilipe kisasi na moyo wangu tulie, alisema Alex kwa msisitizo. Sasa ukweli ni kwamba mhusika wa vifo vyako ni Majura, alisema Asad. What? Majura? Alex alishtuka kwani alimfahamu sana kijana huyo katili tangu alipokuwa akiishi kijiji kimoja kilicho Igumbi. Ya, na ndiye aliyemteka binti moja baada ya kuwaua wale ndugu zako, aliongezea neno Noah. Majura huyu huyu? Ha, nitamuua. Yaani lazima nimuue hata leo, alisema Alex aliyeonekana kuchanganyikiwa. Na kama haitoshi, anahitaji kukuua wewe pia. Ila sisi kwa kuwa tumeona huna kosa lolote, ndio maana tumekuletea taarifa mapema. Na kama huamini, chukua hii usikilize, alisema Asad kisha kumkabidhi Alex simu pamoja na earphone aweze kusikiliza sauti ya Majura. Baada ya kusikiliza sauti hiyo, Alex alibaki ameganda kwa mawazo, hakujua aseme nini. Sasa kaka, sisi tunaweza kukusaidia kwa pamoja tulipize kisasi kwa huyo jamaa. Ila tu itabidi utupatie kitu kidogo. Si umesikia jamaa katuahidi milioni 3 kila mmoja? So jiongeze, alisema Asad huku akimshtua Alex aliyekuwa mbali kimawazo. Sawa, nitawapa tu, alisema Alex kwa kukurupuka bila kuelewa alichoambiwa. Kiasi gani? Aliuliza Noah. Si mmesema 300,000? Nitawapa tu, haina shida, alijibu Alex. Da kaka, hujatuelewa.
Jamaa ametuahidi kutupatia milioni 3 kila mmoja tukiweza kukupeleka kwake. Hivyo ili tukusaidie, tupatie pesa zaidi ya hiyo, alisema Asad akiwa makini. Du, hebu subirini, alisema Alex huku akianza kupiga mahesabu kama pesa hizo atazipata. Akatabasamu baada ya kukumbuka kuwa ana pesa nyingi alichukua dukani asubuhi ya siku hiyo. Sawa, nitawapa milioni 4 kila mmoja. Baada ya kuanza kwa muda, hatimaye Alex akatoa jibu, japo hakuwa na uhakika kama pesa hizo zingetimia. Sawa, tupatie nusu tu tuondoke. Alafu kesho mapema tutakujulisha tukutane wapi ili kummaliza adui yako, alisema Asad huku uso wake ukiwa na tabasamu. Hapana, kesho ni mbali. Kwa nini tusimuue leo leo usiku? Alisema Alex aliyeonekana kuwa na usongo sana kulipa kisasi kwa Majura. Sawa, tupatie tuondoke, kisha jioni tutakupitia hapa, alisema Noah. Muda umeshakwenda. Sasa ni saa 9. Mimi naona tukapate chakula cha pamoja, kisha baada ya hapo tupange mikakati itakapotimia saa 1 usiku tuelekee huko alipo, alisema Alex. Hakutaka kabisa vijana hao waondoke, akahisi huenda watamkimbia. Sawa kaka, walijibu vijana hao kwa pamoja. Alex aliwatoa nje, akafunga milango na geti, kisha wakaanza kuondoka kuelekea mtaa wa pili kutoka hapo kulipokuwa na mgahawa mdogo wa kuuza vyakula mbalimbali. Walipofika, waliketi sehemu maalum iliyotumika kulia chakula. Mhudumu aliwafuata haraka na kuwapa menyu ya chakula, ambapo kila mmoja aliagiza chakula anachokihitaji kula kwa wakati huo. Walikula huku wakiongea maneno mawili matatu, wakionekana kucheka mara kwa mara kama watu waliofahamiana kwa muda mrefu sana. Kumbe ni muda wa masaa tu. Walipomaliza kula, Alex alichukua jukumu la kulipa bili ya chakula cha watu wote watatu. Kisha wakarudi tena nyumbani kwa Alex kuanza kupeana mikakati. Sasa ni hivi, baada ya kutupatia pesa, tutaongozana na wewe hadi sehemu alipo jamaa. Tukishafika, wewe kuwa mpole, usifanye chochote. Naamini akisha kuona lazima akusogelee na kuanza kukupa maneno ya kejeli. Sasa hapo cha kufanya, wewe mtemee mate usoni, sawa? Alitoa maelezo Asad. Da, sasa badala uniambie la maana, wewe unasema nimtemee mate. Yaani mate ndio atamuua? Aliuliza Alex. Sikia bro, jamaa hakuna kitu asichopenda kama kutemewa mate usoni. Yaani akishatemewa mate tu, upande na asili na kuanza kupapalika kutaka kukupiga. Basi hiyo ndiyo itakuwa fursa nzuri kwangu. Nitampiga kwa silaha yoyote hadi afe, alijibu Asad. Sasa hapo huoni kama utakuwa umemuua wewe wakati mimi ninahitaji kumuua kwa mkono wangu mwenyewe? Alisema Alex bila wasiwasi. Ndiye yule yule kijana aliyetangaza mbele ya mkutano mkubwa wa Injili kuwa ameokoka. Leo hii amesahau nadhiri yake ya kumkataa shetani. Anataka kuua, wokovu ameweka pembeni. Kaka, ukisubiri kumuua kwa mkono wako, wallahi nakwambia utakesha na atakuwa mwenyewe. Oho, Asad alimwambia Alex. Kwanza sio lazima muue wewe, cha msingi auawe tu. Haijalishi ni nani anayetaka kumuua. Noah naye aliongeza neno. Alex hakuwa na namna, aliamua kukubaliana nao japo kwa shingo upande. Walipumzika hapo kwa muda mrefu. Alex akawapatia pesa kila mmoja milioni 4 taslimu. Hatimaye saa 1 kamili usiku ikawadia. Kwa pamoja wakakodi bajaji tayari kwa safari ya kuelekea kwa Majura. Safari ya kwenda kwa Majura ilianza. Muda wote Alex alikuwa akiwaza jinsi atakavyopambana na jambazi huyo. Alijiuliza itakuwaje iwapo atashindwa kumdhibiti muuaji huyo. Aliwatazama vijana hao wadogo, akapoteza kabisa tumaini kama wataweza kumshinda nguvu jambazi aliyeshindikana. Alifahamu fika anakwenda sehemu ya hatari sana. Akaanza kujilaumu kwa nini hakutoa taarifa polisi ili wamfuatilie kwa nyuma. Hakuwa na jinsi, maji alishayavulia nguo, sharti ayaoge. Akajipa moyo atashinda. Tunapita huku kwenye majani, alisema Asad akiwaambia wenzake mara baada ya kushuka kwenye bajaji iliyokuwa imewabeba. Poa kaka, tufate huku, Noah alimwambia Alex aliyekuwa kimya sana.
Walitembea kwenye majani taratibu hadi walipofika nyumba walioitumia kama kambi ya kujificha. Wewe tangulia na huyu hadi ukumbini, kisha muite bosi. Mimi nitaingia kwenye chumba cha mazoezi kuchukua kitu, Asad alimwambia Noah. Noah akamshika kwa nguvu Alex na kuanza kumvuta kuingia ndani. Akaelekea naye hadi ukumbini ambapo alimkuta Majula akimpiga Adela huku akiwa amemfunga miguu na mikono kwa kamba ngumu ya katani. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Nini kitamtokea Alex maskini ya Mungu? Atafanikiwa kumuua Majura kama alivyopanga? Na kwa upande wa Adela, nini kitatokea kwake na wale majambazi wawili Noah pamoja na Asad? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Moda T ama Moda Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.